Umetoka ufalme gani? Ufalme yako ni gani? Just speak in the name of Jesus. Asioleke. Ulimfunga lini?
Akiwa shule.
Akiwa shule. Darasa la ngapi? Class 2. Akiwa na miaka ngapi? Miaka 7. Umetoka kwa ufalme gani? Ninajua ni ufalme wa giza, lakini katika ufalme wani? Devil worshiper, Freemason, wachawi.
Wachawi.
Wewe ni wachawi? Mlimkamata aje sasa?
Chukua suruali yake ya ndani.
Mkaipeleka wapi?
Nikapea msichana wangu.
Mkapea msichana wako. Wewe unaitwa nani? Kilea. Kilea ni nani sasa?
Bibi ya baba yake mkubwa.
Bibi ya babake mkubwa. Ni nini tena mmefanya kwa hii familia?
Tumefunga mama yake.
Mmefunga mama yake.
Na ugonjwa wa asthma uishe.
Ugonjwa ya asma.
Kuna asthma. Atakufa hiyo asthma.
Atakufa na asma.
Tumemaliza pesa.
Kwao nyumbani ni wapi?
Bungoma.
Ni Bungoma. Haya, toa hiyo asma. Toa asma. Toa hiyo asma.
Sitaki watu wakasirike.
Hautaki?
Hataki. Wako na mali kushinda kwangu.
Wako na mali kuliko zako?
Si ndio?
Kilea. Uko na uwezo na nguvu.
Ndio. Mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi mkubwa sana.
Hata msichana ananijuanga mimi ni mchawi.
Anakujua.
Na amejaribu sana. Lakini siku hizi nimemweza.
Umemweza.
Nimemtoa kwa ndoa. Disemba ametoka kwa ndoa yake.
Alikuwa ameoleka?
Si ndio?
Wapi?
Si ameoleka kwa mwingine Mtaita.
Mtaita?
Miaka 4. Kawanyima mtoto. Alipopata mtoto, mzee akaleta furugu. Akafukuza huyo mwanamke. Akatoa mimba miezi 2. Kweli ametoa mimba, ni mimi nilifanya.
Ni wewe ulifanya? Ametoa mimba? Alitoa lini?
Disemba.
Disemba.
Tarehe 29.
Na damu mkapeleka wapi? Damu mkapeleka wapi?
Siwezi kuambia kwa tulipeleka.
Speak in the name of Jesus. Speak in the name of Jesus. Speak in the mighty name of Jesus Christ.
Kurudisha kwake. Sitaki kurudisha kwake.
Ulichukua damu yake wapi?
Damu.
Kwa mganga. Mganga anaitwa nani?